Wapenzi wa Bongo Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Kama kawaida, tutasema tu asanteni, asanteni, asanteni sana kwa kutuvumilia na hii sauti yetu, na asante kubwa katika yote ni kwa kutupa masubscribers kama wote. Basi bwana, leo katika story yetu ya Original East Media na katika tebo yetu hii tunawaletea breaking news za mwanadada kutoka South Africa, Zari the Boss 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 from UG. Basi bwana, mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuwa bold sana alipokuwa Tanzania kwamba amenenepa na akitembea na Diamond anaonekana kama anti yake. Zari ameenda kubook appointment ya kukatwa utumbo, na hivi tunavyowaambia ataingia jiji la Cape Town tarehe ya 11 mwezi ujao kukatwa utumbo. Lakini wapenzi wa Bunge, pamoja na kwamba tumepata tarehe ambayo Zari anaenda kufanya hiyo surgery, yeye bwana amekuja mtandaoni na kujiwai kwamba anafanya detox, na haya ndio alikuwa maneno yake.
So according to some Swahili people, not all of them, but some of them, it's a crime to gain weight and it's a crime to lose that weight so fast. I was last in Tanzania about 12 days ago. I came back, went onto this detox program. You can literally see I'm losing that weight fast. And now all of a sudden, oh, you're editing. This is a video. Where am I exactly editing? I've lost a couple of pounds. You can see my neck. You can see how I'm looking like. Na msijifanye hamjawahi kuniona. You guys have seen me before. Forget this recent trip. Msha niona before in my moderate weights and things like that. So I don't know why now I lost about 3 kgs in 12 days because of my detox program. Is such an issue. Alafu natuambia tupunguze uzungu. Pengine mpunguze uswahili. Don't you think so? I'm here, I've been on this detox program and it's working. So with this detox program, you don't really eat proper meals. I'm just doing a prescribed shake and I'm doing a whole lot of leafy stuff, no meat, no what, no liquor. And as much as I was doing a bit of liquor in Zim, I was not really eating. So hence the rapid weight loss. So let people live their lives. And there's something about mindset. If you say, this is what I want, I want to lose weight, it's going to happen. If you put it in your mindset, I cannot do it, then you can't. I'm just here saying this is what I want, and it's just working. Look at me. I just lost weight so quick. I'm going to continue this for about 2 weeks because the goal is to lose about 5 kgs. And then over a month, another kgs. So it's working. Let people live their lives. Like I said, punguza uswahili. We will not reduce our uzunguness. Look at me. I just did this and it's working. If I can do it, you can do it. I don't know why you're so bitter though. You are so bitter. You are so pained. Who hurt you? Why are you so bitter over people's lives? Who hurt you? Who took away your sense of understanding and reasoning, your capability of reasoning? Sometimes we don't reason. We just open our mouth for the sake. But it's what I want for myself and it's working, and I'm going to continue with this. If you want to join me, let's do this. If you want to hate, sit in your corner, and just keep hating. But go, I'm feeling fabulous. My energy is up. I feel great. You understand? So it's just what it is. Let people be who they want to be. It's not a crime to get a few pounds, few kgs. It's just not a crime. Question is, are you doing something about it? Yes. So I hear some people are so mad. How could you have lost so much weight in just 10 days, 12 days after leaving Tanzania? I've been on colon cleansing. It's been working for me. I'm not eating proper meals. I'm just eating a few leafy things. And if you think I'm out here editing my recent picture with my Bentley, honey, you're wrong. I lost about 3 kgs because I am not eating besides a shake, some green leafy things, and voila, it's working. So it's my diet shakes, and then it's the leafy vegetables, and it's berries, blueberries, raspberries, strawberries, because I always just do alternatives, so it's just not the same taste every day. And that's it. This is For breakfast and lunch and maybe fruits in between, and that's it. That's it. It's working. So a bit of this goes to the office. That's my lunch. And then this I'm going to have before I leave the house. It's very doable. When I'm losing weight, hating. When I'm gaining, hating. Which either way, honey, either way.
Tumtegemee kumwona Zari akiwa amepungua sana, na hope surgery yake haitamfanya akonde kupita kiasi, kwa sababu tunamwona mwanadada Wema Isaac Sepetu mlimwende mashuhuri, mwanadada superstar mkubwa sana Tanzania. Wanamuita wenyewe wanamuita Tanzanian sweetheart ama the true lover wa Diamond. Tumemwona jinsi alivyopungua to the extent ameshindwa kabisa kucontrol kupungua kwake. Lakini je, Wema Sepetu ni mrefu, kwa hiyo akipungua kidogo anakuwa kama misi. Kwa mwanadada Zari the Boss Lady akipungua itakuwaje? Mind you, Zari ako na wanaita fat ankles, yani miguu ile menene sana, yani iliyopitiliza. So mwanadada Zari the Boss Lady akipungua na miguu itapungua, hatujui, probably itapungua. Imekuwa ni trending sana sasa hivi kwa celebrity mbalimbali kutengeneza mili yao. Tumeona hata mwanadada Hamisa Hassan Mobetto, bebe mama wa Diamond Platnumz, naye ameenda Turkey kujitengeneza na amependeza kweli kweli, amekuwa kama mdoli. Tanasha Donna naye probably ni mambo yameingiliana, naye alitupromise her comeback, alisema baada ya kujifungua anatarajia kwenda nchi za watu naye akafanya vitu kama hivyo, lakini nadhani kutengana na Diamond, kuwa single baby mama na kuhangaika kupanda kwenye game zima la music kumemfanya amekuwa busy kidogo na amesahau kile alichotuahidi, lakini Tanasha was planning to look like Cardi B. Sasa kwa upande wa Zari the Boss Lady tu, we can't wait, we can't wait kwa sababu ni mwezi ujao tu atapungua kama Wema ama atapungua tu kawaida. Ila kwa jinsi alivyo na baby face, Zari akipungua kama Wema si ata look kama mtoto mdogo sana. What do you think? What do you think? Comment down below. Is she going to look hot ama ni nini? Na wewe kama mdau wa Original East Media, what do you think about surgeries? Kwa sababu binafsi personally, if ukiniuliza, mimi naweza kusema kwamba Hamisa Mobetto kapendeza sana, Wema Sepetu kapendeza sana, so probably Zari the Boss Lady atapendeza pia. Kuna watu wengi sana they are so much against surgery, lakini mimi binafsi naweza nikakwambia kwamba if you have money you do what you want, kwa sababu everybody katika maisha yao kuna kitu fulani you are not comfortable with. So kama kitu hauko comfortable nacho na kinaweza kuwa fixed, you can fix it. It's alright kufix whatever it can be fixed. It's alright kama uko na pesa, kama uko na do, just go and do it. These are celebrities, are public figures, appearance is everything to them. So for Zari to be skinny and cute, it's alright. It's alright for 47 years old. We can't wait. Tunasubiria. Please endelea kubaki hapa hapa, tutaendelea kuletea update. Subscribing, put the notification bell, share our videos. Mpaka wakati mwingine, bye bye.